Husika katika kuandalia sehemu ya kwanza ya afisa fisi humu nchini, na hii ndiyo sehemu ya pili. Ulaji wa hongo, rushwa na za macho kila siku ndio imekuwa kauli ambayo inatumiwa na maafisa wa usalama humu nchini, huku wengi wakihusika katika kushiriki kupokea na kula rushwa kwenye barabara za usafiri humu nchini. Je, maafisa wa EACC walichukua hatua ipi ili kuhakikisha kwamba wanaoshughulikia wote wanaohusika katika kula rushwa na kula hongo?
Huyu anasemanga hata kama ni anasema ati hata kama ni Sunday ati anakuraga akona mdomo.
Yeah. Sisi kazi yetu ni kukula pesa yenu na kutoa jamu.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanya mahojiano na waendesha magari ama ukipenda wahudumu wa magari humu nchini ili kuweza kutathmini na kubaini, je, ni mbinu zipi ambazo maafisa wa usalama haswa barabarani wanaotumia kula rushwa na kupokea hongo njiani. Kama ni kuzama, tulizama na wao, ila kuibuka tumeibuka na mbinu kadha wa kadha ambazo baadhi ya maafisa wa polisi haswa wa trafiki hutumia ili kupokea na kuchukua hongo barabarani ili kuweza kuwaruhusu waendesha magari ambao wapo tayari kuvunja sheria na kutoa kitu kidogo kwa maafisa wa polisi. Andamana nasi moja kwa moja tukupasha na kujuza mengi ambayo hufanyika katika barabara zetu, haswa maafisa wakuu wa polisi wa trafiki wakihusika katika kula rushwa na kula hongo njiani.
Kama ukulipi tutashtaki wewe.
Ni takriban saa 1 za asubuhi tunawahi na kuwasili kwenye maeneo ya railways, na hapa tunaliabiri gari moja ambalo bila shaka ni maarufu sana katika kuwabeba abiria katika maeneo haya. Gari hili linatambulika kama Phantom, na moja kwa moja kazi yetu ya kuweza kutathmini na kubaini ukweli wa mambo ilianzia hapa, na moja kwa moja tukaanza mahojiano na madereva ambao wanahusika katika usafiri barabarani.
Ni saa ingine unapata maybe ulifanya makosa mahali, maybe uli overlap ukaonekana, na sasa yule askari akikupata lazima akushike. Sasa hapo unajitetea, unajua kujitetea si lazima upelekwe ndani. Sasa unazuia mambo mengi kama gari ishikwe iwekwe station, hiyo masaa yote hiyo siku the whole day itaharibika.
Walipofuzu kwenye shule ya mafunzo ya trafiki humu nchini waliahidi kuzingatia na kufuata sheria, ila andamana nami moja kwa moja tuweze kukudadavulia na kukupasha moja kwa moja kila tukio na jinsi ambavyo maafisa wa polisi huhusika katika kula rushwa. Na moja kwa moja tukio la kwanza ni jinsi ambavyo maafisa wa polisi hupanda gari ili kuweza kuzungumza na dereva haswa kwenye kiti cha mbele ili kuweza kuchukua hongo na rushwa. Hii ndiyo mojawapo ya mbinu ambazo baadhi ya maafisa wa polisi hutumia.
Au kama hii 500 yote. Ala. Hebu simama kwanza. Simama hapo namna hiyo nani? Simama hapo. Yeah.
Wengine hata huonekana wakitofautiana na dereva kuhusiana na kiwango ama kiasi kidogo cha pesa ambazo wamepewa, huku wakizidi kulalamika, ila baada ya muda mfupi wanasikizana na dereva na wanakanjwa kile ambacho wao huchukua kila siku. Urafiki unazidi kukithiri baina ya maafisa wa polisi na madereva, huku wengi wakitaniana hapa kule kuhusiana na kiwango cha hela ambao wao hupewa.
Kuza hata ikipaka bado. Ni kudunga tu account, ni kweli. Ni kudunga tu account. Ni kweli.
Kuona meli.
Hiyo pesa nawasumbua nyinyi, mtaenda kulipa cash bill. Sasa nakula mingi yenu. Nakula mingi yenu. Sasa ni sasa payback time. Hata nakula yenu mingi. Mara mwisho nilikushika nikakuhanda lini? Kwa hiyo ni kama nitakuta sita kosa kama tano, nikupunguzie mbili. Nikupunguzie mbili, baki na tatu ile yangu. Ila tukiona mbele unashika unasema yenyewe kweli. Kuja chai. Wewe jioni watu kunywa chai mpaka kulala sapa. Sasa kuna magari, wewe nataka nikuhande ama ningekuachia mada.
Wa rushwa na hongo baina ya maafisa wa polisi hufanyika kila uchao, haswa kwenye barabara za usafiri humu nchini. Ila wakati ambapo madereva hukosa hela za kupeana maafisa wa polisi, wao huonekana kuchukuliwa hatua kuu na kali za kisheria. Je, mambo huwa vipi?
Hao wengine wameshikwa na wakaenda na pesa. Hao hiyo ni kusaidia. Hawezi kusaidia. Msaidie. Hao wengine wameshikwa. Twende tukamwone. Eh? Twende tukamwone. Na vile nimebakisha kila kitu ingine.
Mbinu ya pili ambayo maafisa wa polisi hutumia kuchukua rushwa na hongo barabarani ni mbinu ya kutumia leseni. Je, mbinu hii hufanya kazi vipi? Hapa dereva anachukua leseni na anazitua hela ndani ama ukipenda katikati ya leseni hiyo. Kisha tunapokutana na afisa wa usalama anamkabidhi leseni hiyo. Afisa huyo bila kupoteza wakati anachukua leseni hiyo na kulikagua moja kwa moja, kisha anaitoa kile kilicho chake, na baada ya muda mfupi anarejesha leseni hiyo, ishara kwamba ashapokea kile kilicho chake. Mbinu nyingine ambayo maafisa wa polisi hutumia kuchukua rushwa ni mbinu ya merry go round ama ukipenda mbinu ya mzunguko. Je, mbinu hii hufanya kazi kivipi? Mbinu hii ya kuchukua hongo mara nyingi hutumika kwenye stendi ya magari. Afisa wa polisi huingia na kuabiri gari moja kwa moja na kuketi mkabala na dereva, kisha anakanjwa kile kilicho chake na anaondoka kwa zamu. Mbinu ya nne na mbinu ya mwisho ni mbinu ya mobile ATM. Hapa afisa wa polisi haondoki mahali anakofanyia kazi, yeye huhakikisha kwamba anasimamisha tu gari na kisha anachukua hongo papo hapo bila kuzunguka na kutembea kwenda mbali. Hii ndio mojawapo ya mbinu ambayo hufanya kazi kwa haraka zaidi. Nisaidie katika kufanya hesabu ili tuweze kubaini, je, kwa takriban muda wa dakika ama ukipenda sekunde 45 afisa huyu alichukua hela kwa kiwango kipi? Hongera na pongezi kwa maafisa wakuu wa EACC kwa kujitokeza ili kuweza kuwakwamua Wakenya kutokana na hongo ambazo husika njiani. Hii ni mojawapo ya mbinu ambazo maafisa wa polisi hutumia katika kuhakikisha kwamba wanapokea hongo huku ajali zikizidi kuongezeka. Je, na raia walikuwa na kauli zipi kuhusiana na hatua ambazo bila shaka zinachukuliwa na maafisa wa polisi? Na je, ni yapi waliokuwa nayo ya kusema kuhusiana na mbinu hizo ambazo maafisa wa polisi hutumia katika kuchukua hongo?
Kwa leo tumefurahi sana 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 vile wamesanya hao karao, eh? Hao wametusumbua sana. Kuna mwingine hapa hivi, wacha niongee ukweli. Mwingine aliniambia hapa, nikamwambia mimi sina pinje, aliniambia wewe unakaa mamako wewe. Eh? Eh? Si unaona? Hapo nilikasirika sana, mimi nikamwahi pinje. Eh? Operation ya leo vile wamefanya, eh? Sasa wakalo nimemwambia ukweli ukweli. Yaani ukweli tupu nishamwambia wewe venye ulinitusi leo ni wewe.
Tutazidi kufuatilia na kutathmini ili tuweze kubaini, je, ni hatua zipi zilizochukuliwa dhidi ya maafisa hawa ambao hupokea hongo barabarani. Nikikuletea makala haya ya Afisa Fisi Barabarani, mimi ni Davis Karani.
EACC. We are officers from EACC. Tulia. Tulia. Sawa. Tuko pamoja. Mara moja.